Waumini kote nchini na dunia kwa ujumla walifika makanisani kuisherekea siku ya Pasaka pamoja Jumapili hii. Pasaka ni siku muhimu kwa dini hii maana inakumbukwa kufa na kufufuka kwake Mwokozi Yesu Kristo. Ni Pasaka ya kwanza baada ya makali ya COVID-19 kupungua katika nchi za Afrika na dunia kwa ujumla. Italia, Papa Francis aliwaongoza Waitalia katika misa ya Pasaka iliyohudhuriwa na mamilioni ya watu katika kanisa la Mtakatifu Petero.
Kila mmoja ambaye ameingia mahali hapo Bwana, achilia utulivu katika maisha yake.
Wengi walionekana wako maombini ili kuweza kumshukuru Mungu kwa wakati na muda aliowapa huu.
Bwana, naitisha utulivu katika ibada hii, naitisha utulivu kutoka kwako. Oh, rimakote rebosai katika jina la Yesu.
Baada ya misa makanisani papa nchini, wengi walifurika katika maeneo ya kujivinjari.
Amani.
Napo kaunti ya Kilifi, Kwale na Mombasa, wageni kutoka kaunti tofauti walifika humu kujivinjari katika likizo hii ya Pasaka.
My name is Amanda. I'm from Machakos County. We came to Mombasa for a holiday.
My name is Clifford Simiyu. I'm from Nairobi County. I came to Mombasa to enjoy this holiday.
Naam, hizo ndizo hisia zilizotolewa kwa watoto hao kutoka kaunti tofauti. Wengi tuliozungumza nao walishukuru sana serikali baada ya wao kuziondoa maagizo ya COVID-19 ambayo iliwasitisha kutokutana na marafiki pamoja na familia.
Ningependa kuishukuru serikali kwa kutoa barakoa, kwa sababu huku kwetu kuna jua, hiyo barakoa ilikuwa inatupatia joto sana kwa kidevu. Alafu nafurahia sana watu kukua pamoja. Ni vizuri watu kukua pamoja na kusherekea.
Naweza kuambia serikali asante kwa kufungua njia. Tumeweza kupatana na familia. Ni miaka 2 ama 3 hivi tangu COVID-19 ianze. Tumeweza kupatana na familia. Tunawashukuru.
Umetoka kaunti gani labda?
Kaunti ya Nairobi na sasa hivi niko kaunti ya Kilifi.
Mtaendelea baadaye.
Baada ya asante hizo kutoka kwa wananchi papa nchini, bwana huyu naye pia alifurahia kuondolewa kwa maagizo hayo, ila aliwarai Wakenya kuendelea kujikinga kwa kuvaa barakoa na kupata chanjo dhidi ya COVID-19.
Wananchi wa Kenya wanafurahia kabisa, maanake kuvaa barakoa hii ilikuwa inasumbua watu. Sasa watu wako free sana sana, ukiwa Mombasa joto inasumbua, ukiingia matatu ulikuwa una wasiwasi, pengine utashikwa na ugonjwa. Kwa sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuondolea hiyo janga, lakini tunahimiza wananchi muendelee kuvaa, maanake hiyo nini haijaisha kabisa, bado iko na sisi. Tuendelee kujikinga. Chanjo ni muhimu sana. Mimi mwenyewe ukiniona hivi nishapata chanjo yote kamili, niko imara, hata nikitembea sina wasiwasi. Kwa hivyo nahimiza wananchi wa Kenya wale wanataka kuchanjwa wajitokeze bila uoga.
Baada ya agizo la COVID-19 kuweza kulegezwa papa hapa nchini na Wizara ya Afya, watu kutoka hapa nchini ikiwemo Kilifi wameweza kukuja pamoja ili kuweza kusherehekea holiday hii ya Pasaka. David Pastor, Boss TV, Kilifi.